Katika mitandao hii ya kijamii, katika pitapita huku na kule, nimepata kumwona mtu mmoja ambaye kwa jina hakufahamika kwa haraka, akituhumu na kusema ya kwamba amewahi kumsikia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam akimkemea na kumkataza Bwana Diamond Platnumz ya kwamba aache suala la kumchezea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kile ambacho alichokiita ya kwamba anafanya rakaa mbili za haja ili mziki wake uende juu. Yule bwana katika namna ya maelezo yake jinsi nilivyomuona, namna alivyoeleza, anasema ya kwamba Diamond kufanya rakaa mbili za haja ili mziki wake uende juu au uwe ni mziki ambao unaosikika sana duniani ni jambo linafaa kisheria, ni jambo safi, halina mashaka na halina matatizo ya aina yoyote. Hili swala si sahihi. Sasa basi, nataka twende tukaone katika hizi rakaa mbili za haja ambazo tunasemekana anasali Diamond ndiyo ambayo inampandisha na kuwa katika daraja kubwa mpaka mziki wake kuwa unasikika duniani. Swala hili kadhalika mimi ninasema si swala sahihi kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitaungana 100% na Sheikh wa mkoa katika yale aliyosema, kwa sababu ndiyo usahihi wa maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Na we ndugu yangu, naomba tuliza akili kwa ufasaha na kwa umakini mno, utaelewa kwa ufasaha katika yale ambayo tunayazungumza, na bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali yake. Ukimsoma mmoja katika wanavyuoni wa sunna, huyu ni bwana mkubwa anaitwa Mubarakul Fauri, katika kitabu chake kinachoitwa Mir'atil Mafatih, hii ni sharhu al-Mishkat al-Masabih inda sharhihi li hadithi salati al-haja, akiwa anasherehesha na kuielezea vizuri kabisa hadithi inayoeleza habari ya sala ya haja. Hapa naomba uwe makini, alafu utaona namna ya mtu yule jinsi alivyoeleza anavyopotosha umma, ili tuweze kwenda sawasawa katika kufahamu usahihi na ukweli na uhalisia katika yale ambayo yamesemwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad urida fi sunan at-Tirmidhi, hapa imepokelewa katika Sunan at-Tirmidhi wa Ibn Majah kadhalika wa An-Nasa'i wa ghairihima. Hawa wote wamepokea hadithi min hadithi Abdullah ibn Abi Aufa, kutoka kwa hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Hapa nataka uwe makini ndugu yangu, ili tuende katika hali ya ufasaha, uone maneno ya mtu kuswali rakaa mbili kwa nia ya kuendeleza maasi yawe juu ni katika jambo la makosa kabisa, ni katika jambo lisilofaa. Na huyu ambaye anasema swala hili linafaa, tunamwambia arejee tena darasani, arejee tena katika kumsoma Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kwa sababu ana hatari ya kuupotosha umma, kuutoa katika usahihi na kuwapeleka katika mambo mabaya. Kwa hali hiyo, katika hadithi hii Mtume anasema man kanat lahu haja, yoyote yule ambaye atakayekuwa na haja ila Allahi ta'ala, tena ana haja kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ampe kile anachotaka, au ila ahadin min bani adama, au akawa na haja kwa yoyote miongoni mwa wanadamu. Sikiliza vizuri hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyatawadda, kwanza mtu huyo achukue udhu, waliyuhsin wudhuahu, alafu atawadhe vizuri kabisa, kwa maana achukue udhu kwa umakini mkubwa na kwa usahihi na ufasaha. Thumma liyusalli rak'atain, kisha asali rakaa mbili. Thumma liyuthni ala Allahi ta'ala, kisha amsifie Allah tabaraka wa taala. Wa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wasallama, na amswalie bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waliyaqul, kisha aseme maneno haya yafuatayo. Katika maneno haya ndio nataka uwe makini ndugu yangu, ili tuone kwa yoyote anayesema kwa maana Diamond anaposwali rakaa mbili na mziki wake ukaenda juu, kwa maana Mwenyezi Mungu anajibu dua hiyo, mtu huyu amekosea kabisa, na bila shaka katika hali ya namna hii arejee na aombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu makosa ameyafanya ni makubwa na anataka kutengeneza uongo kumtengenezea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno haya. Anasema aseme maneno haya, la ilaha illa Allahul halimul karim, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, tena mpole tena mkarimu. Subhanallahi rabbil arshil azim, ametakasika Allah tabaraka wa taala, mola wa arshi iliyotukuka ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah mola wa viumbe wote. As'aluka mujibati rahmatik, ya Allah ninakuomba unipe rehma zako. Sikiliza Vizuri hapa, haya ndiyo maneno inatakiwa ayaseme mtu anayesali rakaa mbili kwa kumwomba haja au shida zake Allah tabaraka wa taala. Lakini wa azaimi maghfiratik, kadhalika vile vile na kuomba vile vile Allah azaima maghfiratik, kadhalika unijalie niingie katika orodha ya watu ambao Mwenyezi Mungu umewajalia katika msamaha wako. Lakini wal ismata min kulli dhambi, na uninusuru na kunilinda kutokana na kila aina ya madhambi. Tazama mziki anaofanya Diamond Platnumz, alafu tazama na maneno haya aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwamba mtu anaposali rakaa mbili za haja ajilinde kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na madhambi ya kila namna. Sasa wewe unasema kwamba anasali Diamond rakaa mbili alafu kisha anakwenda kufanya maasi na Mwenyezi Mungu anamjibu. Bila shaka rejea vizuri katika kuisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika surati Zukhruf, anasema wa man ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Allah tabaraka wa taala anasema yoyote atakayepuuza na akaachana na utaratibu wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema huyo tutamwacha awe ni sahiba wa shetani, na huyo shetani ndo atakuwa mtu wake, na huyo shetani ndo atakuwa msaada wake, na huyo shetani ndo atakuwa kila kitu kwake katika mambo yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatufahamisha na kutujuza ya kwamba anachokifanya Diamond Platnumz kwa suala la kusali raka mbili eti Mwenyezi Mungu ampandishe katika muziki wake, maana yake mtu huyu atakuwa ana silsila za shetani na shetani ndo ambaye atakayefanya masala hayo, si Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa maelezo haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Lakini hii hadithi ni ndefu, ina marefu kidogo, lakini hapa nataka nirudi katika kutazama suala zima la huyu mwanachuoni Al-Mubarak Al-Fauri. Yeye anasema nini katika suala ya hadithi hii? Twende katika fasiri yake. Anasema wal hadithu yadullu ala mashru'iyati salati inda alhaja, na hadithi hii ambayo tumeisoma hapo mwanzo inaeleza na kufahamu juu ya suala bora kabisa ambalo mtu anaweza kumwomba Allah tabaraka wa taala pale anapokuwa na haja. Akasema fasiri yake, akasema ai hajatan kana, haja ya aina yoyote atakayokuwa nayo mwanadamu ana uwezo wa kusali raka mbili na kumwomba Allah tabaraka wa taala bishartin. Lakini sasa akasema hiyo haja ambayo mwanadamu anaweza kumwomba Allah kwa kusali raka mbili lazima iandamane na sharti maalum. Sharti lenyewe antakuna mubahatan, ya kwamba hiyo haja inayotakiwa lazima iwe ni haja ya halali, isiwe ya haramu. Sasa hebu fikiria, unasali raka mbili alafu unaingiza mziki wa watu wanakaa uchi, watu wanahamasishana kufanya maasi, mziki wenye matusi ndani yake usiokuwa na maarifa na mafundisho katika jamii yanayokubalika kidini, alafu wewe unasema ni sawa mtu huyo kuswali raka mbili. Tunakwambia umefanya makosa sana, na bila shaka rejea kwa Allah tabaraka wa taala, muombe msamaha. Lakini kadhalika vile vile ni wajibu wako kurejea kwa yule ambaye umemtuhumu katika suala hilo, kwa maana shekhe wa mkoa kamuombe msamaha, kwa sababu ndio hakika kabisa ukweli wa mambo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala upo katika hali ya namna hiyo. Akasema shekhe wa mkoa amesema, kwa maana huu mziki wa kidunia. Je, nataka anijulishe kuna mziki wa kidini? Mbona tunaona katika kasida kuna watu wanakata viuno, wanacheza viduku na mfano wa hayo? Kwa kweli mimi nilicheka sana. Cha kwanza nikafika mahala nikabaini kwamba huyu mtu anazungumza yale kwa mapenzi ya kupenda mziki wa Diamond. Lakini sikiliza sasa hapa, nataka utulize akili yako ili twende vizuri katika suala hili muhimu, ili uweze kubaini kwa nini Sheikh wa mkoa alisema mziki wa kidunia. Ndugu zangu, haya ni maneno tunaita istiara, na wakati mwingine tunaita ni maneno yaliyoazimwa, lakini kadhalika haya maneno ni maneno ambayo ndani yake yana maarifa ya kutosha. Sikiliza, nini maana ya mziki? Na hapa nitakuja baina almaazif walmusiqa, baina ya kitu kinachoitwa maazif, kwa sababu naamini kabisa baada ya ujumbe wangu huu atakimbilia katika hadithi ya maazif kule, na huko ndo napopasubiri sana, na ndio naacha kama pending hiyo, najua ndo atapokwenda huko. Sasa ataporejea tena kwa mara ya pili ndo nitakwenda huko katika hiyo maazif, tuone nini maana ya maazif na nini maana ya musika. Sikiliza vizuri, twende katika mafhumu almusiq, mafuhumu ya muziki ni nini, ili tuje tufahamu maneno. Kwa nini Sheikh wa mkoa alisema kuna mziki wa kidini?
Na mziki wa kidunia. Hapa ndo nataka twende katika mafumu ya mziki, alafu twende tukaone mziki unaoua na mziki unaomfanya mtu kuwa hai. Pia haya ni mambo yote yapo, nitakutajieni na maraji, mwende mkarejee tena wanachuoni wa sunna akiwemo Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Shamsuddin huyu Muhammad ibn Abi Ayyub az-Zara'i ad-Dimashqi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ameyasema haya kwa ufasaha, wakiwemo Ibn Hajar al-Asqalani na wengine wengi kabisa wameyasema haya. Kwa hiyo mimi nitanukuu machache katika haya ili tuweze kuweka sawa kutokana na maneno ya huyu mtu ambaye kwanza hatumfahamu jina lake ni nani, lakini ni mtu aliyokurupuka kama jinsi ambavyo ametoka katika usingizi. Tunasema almusiqa hiya fannu muallafun min alaswati wassukut. Mziki kwanza mafuhumu yake ni fani iliyoambatana kutokana na sauti nzuri, lakini sauti hizo zinakwenda na vituo maalum. Yani sio unakurupuka kurupuka unasema sema tu, kuna kuwa na vituo maalum. Lakini wayataqidu alulamau bi anna kalimata almusiqi, na wamesema vile vile wanavyoni wamezingatia na kufahamisha ya kwamba neno hili musika yunaniyatul asli, kwanza ni neno la Kiyunani, si neno la Kiarabu. Hapa lazima ifahamike, ili ni neno la Kiyunani na si neno la Kiarabu. Waqad kanat tuni sabiqan alfunun umuman ghaira annaha asbahat fima ba'd tutlaqu ala lughati alilhani faqat. Anasema hili neno huko mwanzo lilikuwa linatumika kwa fani nyingi, isipokuwa sasa hivi ni neno ambalo linatumika na linatumika katika mustawa wa kupatikana maneno, kwa maana sauti iliyokuwa nzuri katika lugha ndio tunaita musika, sauti nzuri kwa maana al-ilhan, sauti nzuri. Mathalan sauti ya adhana unaweza kusema ilhan, maana vile vile mtu anapojawid vizuri Qur'ani unaweza kusema ilhan katika hali ya namna hiyo. Yote haya maana yake ndio tunapatikana kitu kinachoitwa almusiqa. Nitakuja tuwatazame baadhi ya maprofesa namna walivyoeleza almusiqa alqatil, mziki unaoua na ambao unaweza kumfanya mtu akiwa hai, ili tuone namna ambavyo pia baadhi ya ulama wa sunna wameueleza baadhi ya mziki ukiwa halali, ukiwa safi, ule ambao unakwenda sambamba na maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sauti nzuri, mtu anapotoa sauti nzuri ni ilhan, katika lugha tunaita ni musika. Faqad urifat lafdhatu almusiqa biannaha fi alilhani wa fi sinati yabhathu fiha an tanzimi alanghami walilaqat fima bainaha wa an aliqa'at wa awzaniha. Kadhalika vile vile tunasema kwamba mziki ni sauti nzuri zilizopangika. Mathala mtu akitengeneza baiti fulani ni sauti nzuri zilizopangika, lakini zikawa beti hizo zinashawishi na kuashiria katika wema, kwa maana kuwazindua watu katika mambo yaliokuwa mema, au kuwahofisha watu na mabaya ili waepukane nayo, au kadhalika kuwatanabahisha watu katika jambo. Mmoja akasema, min fitnati niswan kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitan wallisu laulahunna lam yakun bai'a lirruhi minhu biabkhasi lathmani wabihinna sara liadama maa Yusufa fima hakahu Allahu fi lquran. Kwa hiyo unaona mambo jinsi yanavyokwenda. Ni shairi hizi zimekaa katika utaratibu huo, katika lugha tunaita ni muziki, lakini ni mziki ambao wa aina gani unaofundisha na kuelimisha na kufikisha watu katika jamii iliyokuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika katika sala hili akasema, kwa maana kuna baadhi ya watu wanapiga kasida, wanacheza, wanakata viuno. Sasa hii ndio hoja ya msingi. Hata wale watu ambao wanapiga kasida wanakata viuno, si tunawapa indhari, tunawaeleza kwa maana wanachofanya sicho. Ndio tushindwe kumwambia Diamond, hata kama ukusoma na hata kama ukuwa na fikra zilizokuwa salama. Hivi ndugu zangu, kweli mziki wa Diamond unahitaji maarifa kweli kujua kama huu ni mziki haramu? Kuna vitu vingine havina hata hadithi dhaifu wala hata maudhu hakuna. Yani ni vitu ambavyo ukitazama tu katika hali ya kawaida unabaini kabisa hii ni haramu, haina haja hata ya kutafuta tafsiri wala kutafuta niende wapi na kutafuta kitu gani. Katika hali za namna hii tunasema ndugu yangu, mziki alivyosema shekhe, kwa maana kuna mziki wa kidini ni katika hizi ilhan kama jinsi ambavyo tulivyozieleza, ambazo kadhalika zina uwezo wa kumsababisha mwanadamu kuwa katika hali iliyokuwa bora. Nikimalizia kwa haraka katika suala hili la msingi, anasema hata katika taarabu, kama hoja ni kumtaja Mwenyezi Mungu, mbona katika taarabu pia wanamtaja Mwenyezi Mungu? Hili pia ni jambo ambalo huyu mtu kama vile hajifahamu na kama hajielewi. Lengo sio kumtaja Mwenyezi Mungu. Lengo je, mazingira ya anayemtaja Mwenyezi Mungu, anamtaja Mwenyezi Mungu katika mazingira gani? Anamtaja Mwenyezi Mungu katika sehemu gani? Ndio tunachotazama. Kumtaja Mwenyezi Mungu sio sababu, kwani shetani amtaji Mwenyezi Mungu?
Ibilisi anamtaja Mwenyezi Mungu, inawezekana anamtaja sana kuliko unavyomtaja wewe, lakini kikubwa zaidi kumtaja Mwenyezi Mungu haina maana kuwa eti ndio tunatazama mazingira ya mtajaji yupoje, tunatazama mahala anapotajwa Mwenyezi Mungu pakoje, lakini tunatazama pia na mandhari ya kule kutajwa kwake Mwenyezi Mungu, anatajwa katika jambo lipi. Hili pia lazima nakupa homework wewe ndugu yangu, kafanye utafiti katika suala hilo kwanza, alafu kisha urejee kwa mara pili, alafu tuweze kulieleka hili jambo katika hali ya ufasaha na uhalisia wake. Huu muziki, kwa nini tumeita kuna muziki unaoua na muziki ambao unaomfanya mtu kuwa hai? Nikisema unaoua, maana yake unaondosha imani ya mwanadamu, kwa maana imani yake ikawa dhaifu, akavutwa sana mtu huyu na shetani. Mathalan huyo huyo Diamond Platnumz mnasema kwamba anasali raka mbili ili mziki wake uwe juu, ndio huyo huyo ambaye anatuambia anataka kulewa, kwa maana anataka alewe na anahamasisha na wengine walewe pamoja naye, alafu wewe unatuambia yuko sahihi katika masala haya. Punguza mapenzi kwa mtu huyu. Katika dini hakuna mapenzi katika hali za namna hiyo. Sikiliza, kwa nini mziki huu sasa unaweza ukaua? Kwanza umeua imani. Mmoja katika madoktora, ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Mawsuatu Shamila, kilichoelezwa na mwanachuoni mkubwa anaitwa Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna. Huyu bwana mkubwa anasema ta'thiru ala al-insani, yani kwa maana lilmusiqa ta'thirun kabirun ala al-insani. Mziki una athari kubwa sana sana katika maisha ya mwanadamu, hasa mziki ambao unamtoa mwanadamu katika misingi iliyokuwa sahihi. Anasema simau lilinsani lilmusiq, kwa maana mwanadamu kusikia mziki ambao una uwezo wa kumhamasisha katika maovu. Kwanza mwanadamu huhamasika sana kwa haraka sana kuelekea yale maovu anaposikiliza mziki unaohamasisha katika maovu. Mingi katika miziki inayoelezwa na hawa wanamuziki wa kisasa wa kidunia inahamasisha katika masala ya zinaa, inahamasisha katika masala ya pombe, inahamasisha katika masala ambayo si sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hii sasa ina uwezo wa kuua fikra, uelewa, ufahamu, ujuzi wa huyu mwanadamu. Lakini miziki inayoweza kumwacha hai mwanadamu, maana yake ni ile ambayo inadumisha imani yake, inamuhimiza mwanadamu kwenda katika imani iliyokuwa sawasawa, inamuhimiza mwanadamu kwenda katika mustawa na kiwango kizuri cha imani yake. Kwa hali hiyo ndio maana tukasema simau linsan lilmusiqi ya'malu tahfizi almukhi ala ifrazi almadda. Kuna baadhi ya mziki, kwa maana adhana inapotoka unasikia sauti nzuri, hii ina uwezo wa kutengeneza ubongo wa mwanadamu. Hapa naomba tuwe vizuri eh? Hii ina uwezo wa kutengeneza ubongo wa mwanadamu kwa sababu inapokuja sauti nzuri ya adhana, ikaja sauti nzuri ya Qur'an, lakini kadhalika hata zile talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa zikaja katika sauti nzuri, ubongo unatengeneza kiwango cha homoni inaitwa endorphin. Hii endorphin alati tukhfiqu alihsasa bilalami, kwanza kanuni yake ina uwezo wa kupunguza maumivu kwa mtu mwenye tatizo la kuwa na maumivu. Na ndio maana utaona baadhi ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zama ambapo kulikuwa hakuna vyombo hivi vya kisasa, labda mtu achomwe sindano apate ganzi, anapatwa jeraha, inawezekana kawa alipokuwa akishughulikiwa ni pale ambapo mtu anaposoma Qur'an kwa sauti nzuri, yeye anataladhadh na ile sauti, huku anaendelea kufanyiwa utaratibu wake katika hali za namna hiyo. Ndio maana tukasema ilhan ni sauti nzuri ambazo zinamfanya mwanadamu kuwa katika hali hiyo, kwa maana homoni ya endorphin inatoka katika ubongo wa mwanadamu. Hali hii inatengeneza kupunguza kiwango cha maumivu walqalaq, na hata ile wasiwasi, watuqallilu alkaaba, na vile vile ina uwezo mzuri kabisa iwapo itakwenda katika utaratibu huo ya kuondosha msongamano wa mawazo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hali hii sasa akili inaweza ikafanya kazi vizuri, akili ya mwanadamu inaweza ikawa katika mustawa na hali ambayo ilikuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mziki unaoua ni ambao unatuhamasisha twende katika maovu, na mziki ambao unafundisha maana yake ni sauti nzuri za Qur'an, sauti nzuri za adhana, sauti nzuri za baadhi ya abyat beti, lakini kadhalika hata kuzielezea zile nathiri za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarak.